Kama tunavyojua, Makongo Sekondari ni kama nilivyosema awali ni taasisi inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na kama taasisi, serikali yetu leo inaadhimisha miaka 59 ya Muungano, na imetolewa kauli mbiu na serikali inayosema kwamba umoja na mshikamano ndio nguzo imara kwa maendeleo ya uchumi wetu. Kwa sababu ya kauli mbiu hiyo ambayo imetolewa na serikali na kwa maelezo ya mkuu wa majeshi ya wananchi wa Tanzania General Jacob John Mkunda, naye akaelekeza taasisi zake ambapo shule ni miongoni mwa hiyo taasisi. Na taasisi yetu ilipewa jukumu la kuja hapa Mwananyamala Hospitali kuwaona watoto njiti tuweze kuwapatia huduma kama mlivyoona. Tumefanya pia usafi maeneo ya hospitali ambayo pia ni miongoni mwa kazi mbalimbali tulizopaswa kuzifanya kwa siku hii ya kusherehekea Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo sisi kama shule, wanafunzi pamoja na uongozi wa shule wa sekondari ya Makongo, tumekuja hapa hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala tukija kutembelea wagonjwa na watoto njiti na pia kuwasaidia wale wasiojiweza. Tunafurahi na tunashukuru kwa kuwa uongozi wa shule umekaa umefikiria kwamba kuna wahitaji ambao wanabidi watembelee, na pia tumekuja kuwaona, kufanya usafi katika mazingira na kuwatia moyo wale ambao hawajiwezi na wagonjwa wote.
Kwa niaba ya uongozi wa Mwananyamala, napenda kutoa shukrani nyingi za dhati kwa hicho walichoguswa kuleta katika hospitali yetu. Tunasema asante sana, Mungu akapate kuwazidishia kwa pale walipotoa. Pia tunaomba kusema kwamba kwa wale wadau wengine ambao wameguswa nao wasisite kuja kutoa zawadi kama hizi katika kuwalenga watoto njiti. Tunasema asante sana. Kama tunavyojua watoto njiti ni wana mahitaji makubwa, wanahitaji la maji na vifaa mbalimbali, pampers, dawa na vitu kadhalika, vifaa tiba. Kwa tunaomba pia tunasema asante sana kwa wale watakaowiwa, karibuni sana. Na tukizingatia pia hawa watu wameguswa na kuja katika swala la usafi. Kama tunavyojua sasa hivi kuna magonjwa ya mlipuko, kipindupindu, kwa pia nao wamewiwa, tunasema asante sana, karibuni.
Kwanza jambo la kulitambua ni kwamba kitendo cha mama kuzaa mtoto ambaye ni njiti, kwanza ni shida kwa mama mwenyewe kulipokea. Kwa mama anawaza mtoto wangu hali yake itakuwaje hapo mbeleni. Kuna mtoto anazaliwa na wiki 32, wengine wiki 30. Mtoto ni mdogo sana, pengine na kilo 1.5, kilo 1.2. Kwa kweli inakuwa changamoto kwanza kwa mama mwenyewe kulipokea. Lakini zaidi wale watoto wanapokuwa wamezaliwa njiti, wengi wanakuta mfumo wao wa upumuaji unakuwa bado haujakaa sawa, tunawaangalia pia. Lakini wengine ulaji wao pia unakuwa hujakaa vizuri, tunawaangalia kwenye hiyo sekta. Lakini zaidi kupata sukari za kushuka, hiyo ni changamoto pia ambayo wanaikuta. Kwa hiyo tunakaa nao kuangalia, je, wanaweza kucapture hata tukiwaruhusu waende nyumbani wakaishi pasipo kupata changamoto yoyote. Mahitaji mengine ambayo mama anahitaji na pamoja na mtoto wake ni vitu vidogo vidogo ambavyo baadhi ya wakina mama wanaweza kuvikosa, ikiwemo Pampers ambazo mmetuletea, tunashukuru sana. Lakini wipes, mama hana wipes, hana Pampers, aweze kumsafisha mtoto wake kumweka kwenye mazingira mazuri. Ukitoa hizo changamoto nyingine za kimahitaji ya kawaida, kuna changamoto za mahitaji ya tiba. Kuna vipimo ambavyo vina gharama kiasi fulani, lakini mama akashindwa kulipia au wazazi wote wakashindwa kulipia. Lakini kuna watu ambao wanahitaji dawa kwa ajili ya matibabu na mama akashindwa kuyalipia kwa wakati ambao tunakuwa tunatarajia kumpa tiba mtoto. Kwa ni changamoto ambazo pia tunazipitia katika kufanya tiba.
Nimejifungua mtoto wa njiti, tumelazwa hapa. Tunashukuru sana kwa zawadi hii mliotuletea leo kwa Jeshi la Wananchi Tanzania. Tunatanguza shukrani zetu sana sana sana. Tunashukuru kwa msaada wenu kwa siku hii ya leo, kwa sababu ni vitu ambavyo vya muhimu ambavyo tunavihitaji sisi wamama kwa ajili ya watoto wetu hapa hospitalini. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Azam TV, burudani kwa wote.